TRC, Shirika la Reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia, kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria na huduma za bandari kavu TRC inakupatia. Wote, wote, Pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja. Ungana na TRC.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, ni wakati mwingine tena tunakutana ikiwa ni kama ilivyo ada. Kipindi cha Reli na Matukio kinakupa nafasi ya kuyafahamu masuala tofauti tofauti yanayolihusu shirika la Reli Tanzania TRC, tukitazama huduma, miradi inayosimamiwa na shirika pamoja na matukio mbali mbali. Jina langu ni Hemed Mohamed. Kipindi hiki kinaandaliwa na kitengo cha habari na uhusiano cha shirika la Reli Tanzania TRC. Mpiga picha ni Agustino Bulegea. Leo tuko kipande cha tatu cha ujenzi wa reli ya kisasa SGR Makutupora mpaka Tabora. Karibu sana.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Naam, kwa mara nyingine tena nikukaribishe mtazamaji, na kama ilivyo kawaida nimekutaarifu hapo awali ya kwamba leo hii tuko katika kipande cha tatu cha ujenzi wa reli ya kisasa SGR, kwa maana ya kipande cha kutokea Makutupora mkoani Singida mpaka Tabora. Hapa tulipo ni Tabora, wengine wanaita Toronto. Tuko na mwenyeji wetu hapa ni Engineer Ayub Mdachi kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Yuko hapa kama meneja mradi msaidizi wa kipande hiki cha tatu cha ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Engineer, wimbo ni mmoja tu, kazi iendelee.
Ya, ndio, kazi iendelee.
Kipande cha tatu cha ujenzi wa reli ya kisasa kinaweka vionjo gani katika wimbo huu?
Asante sana. Kwa ujumla kama ulivyotangulia kusema, hapa tupo Tabora, hapa ni kilomita 819 kutokea Dar es Salaam. Ile eneo lina ukubwa wa almost ekari 150. Ekari 150 tumezichukua kwa ajili ya kujenga kempo. Hapa unachoona kinachoendelea ni kazi ya kujenga nyumba za watumishi ambao watakuwa katika hii kempu, na almost hapa tutakuwa na watu kama 2500 ambao watakuwa wamekaa katika hii kempu. Unazoona hizi ni permanent structure ambazo mwisho wa siku watatumia watu wa TRC pamoja na Koreli, msimamizi wa mradi ambaye ni consultant wetu. Lakini pia mkandarasi yeye anajenga maeneo yake ambayo ni fabricated ambayo atakuja kuya demolish baadaye. Lakini pia hizi zinajengwa kama permanent mnavyoziona, tutakuja kuzitumia wakati wa kufanya operation. Ya, kazi inaendelea vizuri katika eneo hili. Ni kama nilivyotangulia kusema ni camp, lakini kwa ujumla wa mradi mpaka sasa hivi umefikia asilimia 1.18. Kwa hiyo tunaendelea vizuri tu na mradi wetu.
Sawa, tukisalia hapa hapa eneo la camp tu hili, kwa maana ya kambi hii, ujenzi unaendeleaje sasa hivi hapa?
Ndio. Ndio.
Kipi ambacho tayari tumekwisha kamilisha, tuko hatua gani na nini kinafuata?
Ujenzi unaendelea vizuri. Kwa mfano hapa kuna house type 1, type 2, type 3 mpaka type 4. Zote zinaendelea vizuri, na ukiangalia hizo zinazojengwa huko sasa hivi ni type 3. Zinaendelea vizuri. Pale ni sehemu ya kufabricate blocks, sehemu ambayo tunatengenezea matofali. Kule unakoona upande wa pili kule mkandarasi anaendelea kujenga ofisi pamoja na dormitory zake ambayo atakuwa akiishi upande ule. Kwa hiyo kiujumla tuko vizuri kwa eneo hili.
Sawa, nikirudi nyuma kwenye maelezo yako ya awali wakati unataja kazi hizi ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi kwa maana ya kipande kizima, hii ni kumaanisha ya kwamba mpaka sasa hivi bado hatujaanza ujenzi kwa maana ya kazi za mwanzoni kwenye njia yenyewe.
Ya, kama nilivyotangulia kusema kwamba mradi huu ni design and build. Kwa hiyo kinachofanyika tuna fix, kuna kitu kinaitwa key plan alignment. Mpaka sasa hivi tumeifix kwamba ile horizontal alignment, kwamba ukiangalia kwa juu kwamba tutapita wapi tayari tunajua. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni detailed investigation, kujua type ya udongo utakata kiasi gani, na baada ya hapo, baada ya kujua hilo sasa ndo unaenda site mnafanya land acquisition. Na issue ya land acquisition, utoaji wa ardhi ni jukumu la TRC kuchukua ardhi, kutoa ardhi na kuweza kumpa mkandarasi. Inategemea sehemu mbalimbali, kuna mjini, kuna vijijini. Mfano utoaji wa ardhi eneo la kijijini tunatakiwa baada ya siku 90 tuwe tumempa mkandarasi hilo eneo kwa ajili ya ujenzi.
Na eneo la mjini siku 120, kwa sababu swala la kutoaji wa ardhi ni swala la kisheria na ni lazima TRC kama TRC nayo ifuate sheria kwa ajili ya kutoa ardhi za wananchi. Kwa hiyo ndio kitu tunachokifanya sasa hivi. Kwa hiyo katika section yote kuanzia kilomita 535 mpaka 880, 830 kuna section ambayo ya kilomita 10 tayari tulishampatia mkandarasi na ameanza kujenga tuta la reli. Eneo hilo ni kilomita 620 hadi 630 ambao ni upande wa Itigi kule.
Sawa. Na ninyi mpo kwa muda sasa hivi hapa kwenye eneo la ujenzi, kwa maana ya mikoa yote hii miwili, kwa maana ya Singida na Tabora. Vipi mnaonaje ushiriki wa wenyeji kwa maana ya mapokezi na namna gani wanautazama mradi?
Kwa kweli wenyeji wamekuwa positive, wameupokea mradi vizuri sana na wamekuwa wakishirikiana na sisi. Kwa mfano kwenye hilo swala la ardhi wamekuwa wakisaidia sana na wamekuwa willing kutoa ardhi yao kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kisasa kuanzia Makutupora hadi Tabora yenye urefu wa kilomita 294. Yes.
Sawa, tukimalizia malizia kuanzia Makutupora mpaka tunafika Tabora, kipande hiki cha tatu tukiwa tunakizungumzia, tutakuwa na stesheni labda zitakuwa ngapi, stesheni ndogo na kubwa hivyo?
Hapa kuna stesheni kubwa mbili ambayo itakuwa Manyoni na Tabora. Lakini pia katikati kutakuwa na stesheni nyingine. Kwa ujumla wake kutakuwa na stesheni jumla 7. Kuna ambazo zitakuwa ni freight kwa maana unabeba mizigo pamoja na abiria, lakini kuna nyingine ndogo pia zitakuwa ni abiria peke yake. Kwa hiyo kwa section yote kuanzia Makutupora hadi Tabora itakuwa na stesheni 7 jumla, lakini mbili itakuwa ni kubwa ambayo itakuwa Manyoni pamoja na Tabora.
Sawa, mwanzo nilianza kwa kugusia ule wimbo wa kazi iendelee.
Ndio.
Sasa katika dhana hiyo hiyo kuna watu wanasikia tu kwamba kazi iendelee, kazi iendelee. Hebu watoe hofu ya kwamba hayo ambayo tunayasikia sikia huko, kazi ni kweli inaendelea hapa Tabora na tunaendaje?
Ya, hapa tunaendelea vizuri kama unavyoona kazi, watu tunapiga kazi na kama nilivyokuambia tumefikia asilimia 1.18 mpaka sasa hivi, hatujachelewa. Kwa hiyo tunaendelea vizuri, lakini pia ni watoe hofu wananchi waje kwa wingi kutafuta kazi, kwa sababu mwisho wa siku tutapata ujuzi katika kufanya kazi. Na ukiangalia kwa ujumla wake mradi wetu huu tunaenda kuchukua watu takribani 7,000. 7,000 watatoka sehemu ambayo reli inapita. Kwa hiyo tunashukuru watu wamejitokeza, watu wana apply kama tulivyotoka kule sehemu ambapo wanaajiri, umeona kwa ujumla wake watu wamejitokeza, wanafanyiwa testi na tunashukuru wametupokea vizuri kwa ujumla, watu wa Tabora na watu wa Makutupora kwa ujumla wake kwenye hii section ya loti namba 3.
Asante sana Engineer Mdachi. Mtazamaji, ni meneja mradi msaidizi wa kipande cha tatu cha ujenzi wa reli ya kisasa SGR, kipande cha Makutupora mkoani Singida mpaka hapa Tabora. Kama ambavyo nilikutaarifu awali, tuko Tabora. Ni kilomita chache tu kutokea katikati ya mji ndiko ambapo kambi hii inapatikana, katika barabara hii inayounganisha kutokea Manyoni kuelekea Tabora. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Tunaendelea na kipindi cha reli na matukio, na tukitoka hapa eneo la ujenzi wa kambi hii tutakwenda katika moja kati ya maeneo muhimu sana. Utafahamu ya kwamba pamoja na mambo mengine, eneo la rasilimali watu ni sehemu muhimu sana katika kutekeleza mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa. Tutakwenda kutazama utaratibu unakwendaje na vitu kama hivyo. Mtazamaji, tuko kipande cha tatu cha ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Hii ni Reli na Matukio.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, bado tunaendelea na kumbuka tuko katika kipande cha tatu cha ujenzi wa reli ya kisasa SGR, kipande cha Makutupora mkoani Singida mpaka Tabora. Tuko Tabora hapa tulipo, na sasa tumehamia katika eneo lingine. Katika wakati huu ambapo tuko katika hatua za awali kabisa za ujenzi wa mradi, moja kati ya shughuli muhimu ambazo zinafanyika ni shughuli ya kutafuta ama kupata rasilimali watu, kwa maana ya watu ambao watahusika katika shughuli tofauti tofauti za ujenzi katika mradi. Na hapa tulipo mtazamaji, ni kituo cha majaribio na usaili cha kampuni ya mkandarasi Yapi Merkezi, ambaye ndio mjenzi katika kipande hiki cha tatu cha ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Naungana hapa na mtaalamu kutoka kituo hiki Bwana Daniel Masaga. Vipi, kazi inakwendaje?
Salama tu, sijui wewe bosi.
Mimi niko vizuri sana.
Mambo ni mazuri kwenye kipande hiki cha tatu cha ujenzi wa reli ya kisasa. Moja kati ya faida za mradi ni pamoja na ajira, na ndio hasa eneo ambalo tunaliangazia hapa. Ni muhimu kwa maana ya faida kwa wazawa, lakini pia ni eneo muhimu sana kuhakikisha ya kwamba kazi inaendelea katika kipande hiki. Daniel, labda kwa faida tu ya mtazamaji, utaratibu ukoje namna mnavyopata hawa watu, kwa maana mchakato mzima ukoje, unaanzia wapi mpaka kufika mtu kupata nafasi ya kufanya kazi kwenye mradi?
Okay. Hapa kuna inategemea na nafasi ya mtu ambaye anaomba. Kuna nafasi mbili, kuna nafasi za white collar na kuna nafasi za blue collar. Kwa hiyo kwa white collar, yani anatuma maombi kupitia kwenye
Unaposema blue collar ni nini, white collar ni nini?
okay. White collar ni nafasi zile za ofisini, yani kama engineer, wanasheria, madaktari, yani hizo nafasi, watu ambao wanafanya kazi nyingi ofisini au site. Lakini kwa blue collar nafasi ndo hizi za yani semi skilled na unskilled kama labor au hawa ma mason, vibarua, mafundi, mafundi magari, hao ndo wanaitwa blue collar.
Vibarua au mafundi? Sawa.
Kwa hiyo kuna blue collar na white collar.
Utaratibu ukoje sasa?
Kwa hiyo kwa white collar na blue collar, kwa wale ambao kwa blue collar wale skilled kama hao ma mason, yani mafundi ujenzi, mafundi magari, mafundi umeme, au wanatakiwa watume na white collar au maengineer, watu wenye profession zao, hao wanatuma maombi kupitia email. Kuna email yetu ya kutuma maombi, kwa hiyo wanatuma maombi kwenye hiyo email.
Unaweza ukaitaja tu na anayetazama anaweza akaisikia.
Email ni oac@ym.com.tr, zote herufi ndogo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo akituma kwenye hiyo email ana attach hapo, kama ni white collar anaweza aka attach CV yake. Hamna haja ku attach vyeti sababu vyeti tutavichukua baadaye, lakini kwa sasa hivi mwanzoni anaweka tu CV yake ambayo ahakikishe kama namba yake ya simu ipo na majina ya mule ndani ni ya kwake. Kwa nafasi hizi za labor, kwa sababu sorry, za hizi skilled au ma mason, ma electrician, manani, pia wanatuma maombi huko huko kwenye email, lakini yeye anatakiwa tu aweke tu namba yake ya simu, majina yake na kama ni dereva, na madereva pia wanatuma huko, madereva au maoperator pia wanatuma huko, anaweka labda leseni yake. Kwa hiyo sisi tukienda tukiwa tuna search pale, labda kama nimeambiwa anatafuta labda madereva, kwa hiyo naingia pale kwenye hiyo email naandika pale juu madereva. Kwa hiyo kila mtu ambaye ametuma ombi ameandika mimi ombi la udereva labda wa gari ndogo, kwa hiyo itatokea pale madereva wa magari madogo, majina, yani email zitajipanga, mimi nitakuwa natoa zile email kutokana na mtu alichoomba, au kama nimeambiwa nitafute labda civil engineer, nachukua naandika pale juu tu yani ile keyword, yani ile neno muhimu labda civil engineer. Kwa hiyo yenyewe itatoa ma civil engineer wote ambao wametuma maombi. Na pia kwenye kutuma maombi tunaanza maombi ya chini, yani mtu ambaye ametuma zamani. Tuseme kama huu mradi umeanza mwezi wa 4, tunaanza kutuma, yani tunaanza kuchambua maombi yaliyoingia mwezi wa 4, tunapanda juu mwezi wa 5, wa 6, mpaka sasa hivi mwezi wa 7, wa 8 hivyo.
Kwa maana ya wa kwanza kuingia ndio wa kwanza kutoka.
Yani alituma maombi mwanzo ndo anapewa chance ya kuitwa mapema. Kwa hiyo kama mtu akituma leo, labda kama hiyo nafasi kwamba tumeangalia kote hamna na mtu akatuma maombi jana, labda tutamuita. Lakini kwa kawaida tunaanzaga na wale watu ambao wametuma maombi zamani.
Sawa. Na ukiacha tu ya kwamba uwe na ujuzi wa fani husika, kwa maana ile nafasi ambayo unaiombea kazi, ni vigezo gani ambavyo ni muhimu mtu akawa navyo bila kujali fani ambayo unaombea?
Muhimu zaidi mtu awe na namba ya NIDA. Yaani namba ya NIDA kwa sasa hivi ni lazima. Yaani mtu yoyote ambaye kama hivyo nimekwambia nimetafuta labda au ma engineer au labda ma steel fixer au labda ma steel erector, watakuja, lakini yani wakipigiwa simu mimi nitampa yule dada call center majina na namba za simu. Kwa hiyo anawapigia simu anawauliza uko wapi, maswali kama ushawahi kufanya, yani kuna maswali ambayo anauliza, alafu pia lazima muulize kama na namba ya NIDA. Kwa kama hana namba ya NIDA huko tutamwalika, tutamwambia tafuta namba ya NIDA, nafasi yako ipo, ukipata namba ya NIDA tujulishe. Kwa atatupigia, kama hiyo nafasi bado iko wazi, ataitwa, atakuja kufanya majaribio, akifaulu majaribio ataajiriwa.
Mtazamaji, kwa kifupi sana utaratibu umekaa hivyo. Bado tunaendelea kuangazia hili na lile kwa upande huu wa usahili na majaribio ya nguvu kazi ambayo inatumika katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Niko na Daniel. Kuna jambo moja ambalo watu wengi labda hawajalifahamu vizuri, kwa maana ya wazawa au ama Watanzania na hasa wale ambao wanahitaji la kupata kazi kwenye mradi. Tunapozungumza kuna ajira 10,000 na 20 na labda tuliweke sawa hili, ni kwamba hapa tunapoanza leo hii mradi ukiwa umeanza kufanya kazi, watu wote hao tunategemea wataajiriwa ama inakwenda namna gani?
Yaani tunaajiri kutokana na uhitaji wa mradi. Tuseme kama sasa hivi hata camp bado hawajajenga. Yaani camp ndo zinajengwa. Kwa hiyo kwa nafasi zilizopo sasa hivi labda tuseme ni ma mason, yani hao mafundi ujenzi, watu wa kuinua, kusuka nondo, yani nafasi hizo ndo zipo kwa sasa hivi. Lakini Kempo zinavyozidi kuja, yani na mradi unavyozidi kusogea, ndo nafasi zinavyozidi kuwa nyingi za watu wengi zaidi. Lakini kwa sasa hivi nafasi sio nyingi sana, nafasi bado ni chache kwa sababu mradi bado ndo uko mwanzoni mwanzoni.
Na mtazamaji, kama ambavyo umemsikia mtaalamu hapo mwisho kabisa akimalizia, tulikuwa tunajaribu kuliweka sawa ya kwamba tunaposema mradi una uwezo wa kuajiri watu 10,000 na ama 20,000 na au hata namba yoyote ile ambayo umewahi kusikia ikitajwa, ni kwamba sio kwamba ni kwa wakati mmoja ama tunapoanza tu utekelezaji wa mradi watu hao wote 10,000 na wanaajiriwa. Ni kwamba idadi ya watu ambao wanaajiriwa itategemea mahitaji kwa wakati huo. Mradi upo katika wakati gani na nini hasa kinahitajika kufanyika kwa wakati huo. Kipindi ni Reli na Matukio, tuko katika kipande cha tatu cha ujenzi wa reli ya kisasa, kipande cha Makutupora mkoani Singida mpaka hapa Tabora.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, bado tunaendelea tukiwa hapa kipande cha tatu cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR, kipande cha Makutupora mpaka Tabora. Tunatazama hatua za mwanzoni kabisa za ujenzi katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha tatu. Bado tuko katika eneo hili la kituo cha majaribio na usaili cha kampuni ya mkandarasi Yapi Merkezi, na kama ambavyo unatazama picha yangu hapo nyuma ni kwamba tuko katika eneo ambalo hutumika kwa ajili ya majaribio ya madereva, na niko na mtaalamu hapa atatuambia jina lake na kile ambacho anakifanya hapa. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Abdalla Selemani Kambangwa. Mimi ni msimamizi wa upande wa madereva hapa, kutafuta madereva ambao waliokuwa bora ili kuweza kuwaajiri tuweze kupata madereva wazuri.
Sawa sawa. Namna gani mnafanya sasa kuhakikisha kwamba mnapata watu ambao wanakuwa na uwezo ambao unahitajika kuhakikisha ya kwamba kazi hiyo inaenda sawa kwa upande wa madereva?
Okay, jambo la kwanza tunalofanya hapa baada ya kuwa tumepokea fomu kutoka kwa viongozi wetu wengine ambapo watu wanaomba kule, tunazipokea, alafu baada ya hapo tunawakaribisha katika viti vyetu pale tunakaa, then tunawaelezea kwanza ni nini tunafanya, alafu baada ya hapo tunapokuja kuwatesti madereva pia kuna zile tunaangalia pia kwamba huyu dereva yupo makini kiasi gani na gari lake. Umeona? Kwa hivyo kuna hatua za awali zile kama kuangalia gari kama iko vizuri, kujua usalama wake mwenyewe na usalama watu anawabeba. Umeona bwana? Na pia kujua ndani mle ni muda gani anaweza akaweka indicator, muda gani anaweza akaweka hazard na mengineo. Alafu baada ya hapo tuna gari letu kama mnavyoliona hapo nyuma, tunaingia na dereva, alafu baada ya kuingia naye tunamuelekeza namna gani ya yani njia zipi za kupita kwanza ili aone. Alafu baada ya hapo tunatembea naye aone njia mpaka mwisho, then tunakuwa tumemaliza hapo.
Sawa. Hizi njia kwa namna ambavyo zimetengenezwa, nini hasa mnakuwa mnalenga, mnachokitafuta hasa?
Kama unavyoona njia zilivyowekwa, kitu tunachokitafuta hapa, tunatafuta dereva aliyekuwa bora, kwa sababu unapoweka njia kama hivi, ina maana kwa dereva mzuri unakuwa tulishamrahisishia tayari njia ya kupita. Kwa hivyo atapita kulingana na njia jinsi zilivyo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Umeona, na katika njia tulizoziweka pia ndani yake kuna baadhi ya milima kidogo, umeona bwana, ambapo tunataka dereva akipanda asimame, alafu then arudi nyuma, alafu then aendelee apite ule mlima ashuke chini. Alafu pia kuna kona ndani kama unavyoona, inatakiwa dereva mzuri lazima aweze kujua namna gani atakavyokata kwenye kona, umeona bwana, atakavyopanda milima.
Kwa maana ya makadirio ya kona yenyewe na urefu wa gari lake.
Kuna makadirio pia unavyoona ni sehemu ya testi ambayo imewekwa na watu wenye mainjinia wenyewe ndio wameweka, na wamepima upana wa gari, wakapima upana wa barabara. Kwa hivyo dereva mzuri lazima ataweza kupita katika ile njia, kwa sababu njia kidogo imeongezwa tofauti na gari jinsi lilivyo, kwamba gari ni ndogo, njia lazima iongezwe kidogo ili gari liweze kupita. Ndio.
Na umekuwa hapa kwa muda sasa, najua tangu mradi ukiwa unaanza. Vipi, unaonaje watu ambao mmekuwa mkiwajaribu?
Kwa mimi ninavyoona watu ambao tunawajaribu, Wako watu ambao wanaofanya vizuri na wako watu ambao kwenye testi hawafanyi vizuri, lakini pia tunapata madereva wazuri kama jinsi unavyoona njia ilivyo. Umeona bwana, kwa dereva mzuri lazima atapita, atafata utaratibu na atafika mwisho wa gari. Kwa hiyo madereva tunaowapata ni wazuri sana kutokana na utaratibu tuliouandaa.
Naam, asante sana Bwana Abdalla. Mtazamaji, ni moja kati ya watu ambao wako hapa kuhakikisha ya kwamba mtaalamu huyu akiangazia ubora wa wale ambao wanapata nafasi ya kufanya kazi katika mradi, hasa yeye akihusika kwa upande wa madereva. Ama kwa hakika kwa kile ambacho umekisikia hapa inadhihirisha utaratibu mzuri kabisa ambao umewekwa kuhakikisha kwamba wanapatikana wale wenye uwezo tu. Uwezo sio tu uwezo, uwezo unahitajika na kuhakikisha ile swala zima la usalama, lakini ufanisi wa kazi na hatimaye kuwa sehemu ya kusherehesha ile dhana ya kazi iendelee. Ni kipande cha tatu cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Na mtazamaji, bado tunaendelea na kipindi cha reli na matukio tukiangazia kipande cha tatu cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR, kipande cha Makutupora mpaka Tabora, kipande cha tatu cha ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Jina langu ni Ahmed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Mara baada ya kuwatazama eneo hilo la madereva, mambo yanakwendaje huko, na sasa tunahamia eneo lingine na niko na mwanamama hapa na upiga mwingi naye katika kuhakikisha ya kwamba yanapatikana yale ambayo Mtanzania unastahili. Utaratibu wote huu ni kuhakikisha ya kwamba kile bidhaa ya mwisho kabisa inayopatikana, kwa maana ya mara baada ya mradi kukamilika, basi iwe ni kile ambacho kinatarajiwa, kama ambavyo Mheshimiwa Rais amesema ya kwamba anataka reli kwa viwango ambavyo tumekubaliana. Hili ndilo ambalo linafanyika kuhakikisha kwamba shabaha hiyo inafikiwa. Unaitwa nani dada, na utuambie hapa unafanya nini?
Okay, naitwa Mhandisi Eunice. Niko hapa kwa ajili ya upande wa technical assessment kwa upande wa blue collar. Yeah.
Ambazo ni kazi gani hizo?
Kazi hizo ni pamoja na kazi zote za site, tukiwa na maana kwamba steel fixer, steel fitter, formworker, tunao chainman na wote ambao wanahusika katika ujenzi wa reli kwa upande wa blue collar.
Sawa sawa. Kuna ndugu yangu yuko tuseme wapi huko, kwa Magome, sijui wapi huko, kokote pale aliko, anawezekana kukuelewa vizuri sana hicho unachokizungumza. Hebu fafanua zaidi hizo kazi na Mtanzania ambaye anakutazama aelewe vizuri.
Okay. Tukiongelea steel fixer tunaongelea kwamba ni wasuka nondo tu, ambapo site wanakuwa kwa sababu tuna majengo na tunasema structure in general ambazo zinahitaji nondo, kwa tunahitaji watu ambao watadili na hizo kazi, lakini pia tunasema kwamba tuna kazi ambazo kama formwork, kwamba kabla ya kumwaga zege ni lazima tutengeneze kitu kama tunasema mold, ambao kwa ajili zege ikija iweze kuingia pale. Kwa tunao watu ambao tunawaita ni formworker, wanakuja wanatumia hizo marine boards na vitu vingine kutengeneza hizo formwork. Lakini pia tunao chainman ambaye anakuwa anamsaidia surveyor kwenye kazi zake. Lakini pia tunazo kazi nyingine kama nguvu kazi ambazo zinakuwa zinahitajika. Tunao watu kama mafundi mwashi, tunao watu kama wapiga plasta, tunao watu ambao ni waezekaji. Lakini kwa hiyo kazi zote hizo ambazo zinakuwa zinahitajika site kuhakikisha kwamba mradi unafanikiwa kwa kiwango kile ambacho kinatakikana, ndio ambao tunakuwa tunawafanyia assessment.
Vizuri. Na wewe sasa unafanya nini kuhakikisha kwamba hawa wote ambao umewataja basi tunawapata wale ambao wana uwezo ambao unahitajika?
Okay. Kwenye kila kazi tunakuwa na test form ambayo inakuwa na vigezo au tunasema criteria ambazo zinakuwa zinamhitaji mtu wa aina hiyo. Labda nichukulie mfano labda wa steel fixer au huyo msuka nondo. Cha kwanza ambacho kwamba akiwa ameshafanyiwa uhakiki, kitu ambacho kinakuwa kinafanyika ni kwamba akiletwa kwetu sasa upande wa kumtesti kama anaweza, tunaanza kwanza na preliminary au vile vitu vya mwanzo tunasema pre-screening. Kwa hiyo pre-screening tunaangalia nini? Tunaangalia je, huyu mtu kweli ni msuka nondo, kwamba anajua labda aina za nondo, anajua size za nondo, anajua pia kwamba kwenye hiyo kazi yake ambayo anatakiwa kufanya anaweza kufanya vipimo vile ambavyo inatakikanika. Na tukishaona kapita hiyo pati, basi tunaenda pati ya pili sasa, ambayo tunampa kazi ya tunampa mchoro, na tukishampa mchoro tunampa maelekezo na tunampa vifaa na material yote kwamba aweze kutengeneza iko kitu au asuke hizo nondo kutokana na mchoro na maelekezo ambayo tunakuwa tumempa. Kwa hiyo sasa tunakuwa sisi tunafanya observation kwamba je, anaweza labda kwenye mchoro tumempa akunje ringi.
Sasa tunaangalia, je, ile ringi ataikunja vile inavyotakikana, anaikunja kwa vipimo vile ambavyo vinatakikana. Amepita hapo, tunakuja kwenye kusuka nondo. Tunaangalia, je, anaweza kusuka nondo kutokana na kitu tunaita ule umbali au tunasema spacing, kutokana na hizo ringi na nondo tunaangalia anafanya hivyo vitu. Je, anafuata zile sheria zote kwamba anavyotumia hiyo spinsa au nini, anaitumia vile inavyotakikanika. Lakini pia akimaliza hapo tunamwangalia kwamba tunaamini kwamba site ili kazi ziende kuna ile kazi ya group work. Kwa hiyo tunaangalia wanavyokuwa kwenye group kwamba je, anaweza kufanya kazi na wenzie vile ambavyo inatakikanika na mchoro jinsi ambavyo upo. Tunaangalia kama anaweza, then atakuwa amepita kwenye iko kigezo. Lakini kwa huko unafuata pia kwenye ile test form hizo criteria zote ambazo kama nilivyokuelezea hivyo kwa haraka kwamba ziko A B C D, tunaangalia na ikiwa amefuzu basi atakuwa amefuzu, atapita na tutapeleka ripoti kwamba huyu amepita, wataendelea na process inayofuata ili aende kwenye kuajiliwa.
Tazamaji, kipindi cha Reli na Matukio, akina mama wanaupiga mwingi sana hasa katika awamu hii ya sita. Umeshuhudia hapa mhandisi akitiririka vizuri kabisa na bila shaka utakuwa unamuelewa vizuri sana. Ameeleza hapa, sio kwamba tunataka utukunjie ringi, tunajua ringi ni duara. Sasa tunatutolea duara lina pembe, tunashindwa kukuelewa, na bila shaka hiyo itakuwa haifai kuwekwa kwa ajili ya ujenzi katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande hiki cha tatu na kote kule ambako shughuli hii inafanyika. Sasa mhandisi, kwa kiasi ambacho umekuwa ukifanya kazi hii, sijui unaonaje zoezi hili tangu mmeanza na unaonaje watu ambao mnawapokea hapa?
Kitu ambacho naweza nikasema ambao tunakuwa tunawapokea, wako watu wazuri ambao wana uwezo, wapo. Na bahati nzuri kwa sasa hivi nikiangalia kazi ambazo tumewaangalia sana ni hiyo, kwa mfano, kwa sababu tuko kwa mobilization, kwa hiyo kazi nyingi zinakuwa ni erection za majengo yale temporary. Kwa hiyo tunaangalia watu na tunaona kabisa wanafanya kazi zao vile ambavyo inatakikanika, kwa hiyo wanaweza kuajiliwa. Lakini wako pia changamoto ambayo naiona, wako ambao unaweza kukuta mtu labda sio ukimwangalia sio mzuri mahala hapo. Kwa hiyo ukimwangalia kama sio mzuri mahala hapo, utamwambia kabisa uhalisia kwamba kwenye kazi hii huiwezi. Lakini kwa jinsi ulivyo, nenda kaombe kazi nyingine ambayo inaendana na wewe ambavyo jinsi ulivyo, kwa sababu kwenye mradi kazi ziko nyingi, especially tukiongelea kwenye blue collar ziko nyingi. Kwa mfano mtu nguvu kazi itahitaji stamina zaidi. Kwa hiyo unaweza kumwambia wewe ulivyo, you have stamina, nenda kaombe kazi ambayo hiyo ambayo unaona kabisa una stamina, kaombe ili uweze kupata, lakini huwezi ukapelekwa kwenye kazi ambayo huiwezi.
Sawa sawa. Mhandisi, hapa umezungumza kitu naona sasa zaidi ya kuwajaribu ama zaidi ya majaribio, pia mnafanya kazi ya ulezi. Umeona kumuelekeza kwamba hapa una nini, labda jaribu huku.
Yes.
Safi sana, ni kitu kizuri sana hicho. Sasa kama ambavyo nilizungumza awali ya kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza mara kwa mara ya kwamba tunahitaji reli kwa viwango ambavyo tumekubaliana, na ninyi mnafanya kazi kubwa sana kuhakikisha ya kwamba kile ambacho tutakipata mwishoni kitakuwa katika viwango vile, kwa maana ya kwamba tukipata watu ambao hawako vizuri kwenye kazi husika tunakuwa na mashaka na hicho ambacho kinakwenda kupatikana huko mbele. Nini ambacho tunaweza tukaahidi mpaka sasa kwa serikali na hasa Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba viwango vinapatikana?
Kitu ambacho tunaweza kuahidi kwa serikali kwa ujumla ni kwamba kazi ambayo tunaifanya sisi, kwa sababu vigezo vyote vimeainishwa na tunafata vigezo jinsi ambavyo vinataka, na kwa sababu tunafata jinsi ambavyo vigezo vinataka, tuna uhakika kabisa tunatoa watu ambao wenye uwezo huo, na hivyo kazi itaenda kwa spidi ile inayotakikana na tutaimaliza kwa muda ule ambao unatakikana, kwa sababu watu wanaotoka sisi hapa kwenye test center tunaamini na tuna uhakika kwamba tunapeleka watu ambao wanaiweza kazi husika na si vinginevyo. Kwa hiyo kazi iendelee na tutamaliza reli na vyote vitakuwa sawa.
Naam, asante sana mhandisi. Mtazamaji, tulikuwa tukijaribu kukuonyesha yale ambayo yanaendelea kwa kipande hiki cha tatu cha ujenzi wa reli ya kisasa SGR, kipande cha Makutupora mkoani Singida mpaka hapa Tabora. Tumetazama maendeleo ya ujenzi kwa maana ya shughuli ambazo zinafanyika mpaka sasa katika hatua hizi za awali kabisa za ujenzi, lakini pia tumeangazia utaratibu na namna zoezi zima la upatikanaji wa rasilimali watu linavyofanyika, vigezo vyote vikizingatiwa, na mhandisi hapa ametoka kumalizia malizia katika eneo hilo. Jina langu ni Hemed Mohamed. Piga picha ni Agustino Bulegea. Kumbuka kipindi hiki cha Reli na Matukio kinaandaliwa na kitengo cha habari na uhusiano cha shirika la Reli Tanzania TRC. Tuko hapa kuhakikisha ya kwamba mtazamaji unafahamu yale yote yanayoendelea. Hakuna haja ya kuwa na shaka kwa sababu tuko hapa kuhakikisha tunakuwa jicho lako. Asante na kwaheri kwa sasa.
Kazi iendelee.